Ni kizazi kipya. Fei ni mtu hatari, Mungu amembariki. Kwa hiyo sisi kama Yanga tunampenda, tunampongeza, ni mchezaji mzuri. Kwa hiyo Mungu aendelee kumbariki, tunapenda juhudi zake, na pia ni mchezaji ambaye anajituma. Yaani huyu Fei makolo wenyewe wanamuonea wivu, ila kwa vile hawana wachezaji kariba ya Fei, kwa hiyo wanabaki kumwangalia tu, lakini leo zinafanyaje? Zinawauma. Yaani Fei hana baya,
Fiston Mayele leo hajatetema. Unadhani kuna nafasi ya yeye kumaliza kuwa mfungaji bora?
ndo mfungaji bora aliyebaki, lakini kaongeza assist.
Ni 16 kwa 16 sasa hivi.
Kwa hiyo Fiston bado yuko juu, assist zake ni nyingi, huyo Mpole assist zake ni chache, na pia tutaendelea kumpongeza, tunampa moyo aendelee kupambana na imani, kiatu ni cha kwake. Mpole ataendelea kuvaa kanda mbili bro, yaani na imani kile NBC kisha Fiston Kalala Mayele kaja kutafuta nini? Kuja kutafuta maisha huku juu, katoka kwao kaja mpaka huku, atapambana, atachukua tu.
Hey, hivi kwa mfano ukipewa dakika moja kumzungumzia Chico Ushindi, huyu bwana mara ya kwanza wakati anakuja Yanga watu walikuwa wanamchukulia kama mchezaji wa kawaida, lakini anafunga goli la pili mfululizo katika ligi ya NBC. Ana nafasi ya kuendelea msimu ujao?
Anaendelea. Chico ni mchezaji mzuri, ujue sisi wabongo ni makocha, ni wachambuzi, ni kila kitu. Alafu kitu kingine sio sisi Yanga. Waliokuwa wanamuona yule ni mtu mwingine, ni mchezaji sio mzuri, ni timu zingine. Lakini sisi Yanga tulimpokea na tulimuonyesha upendo na tulikuwa tunajua ni mchezaji mzuri. Yanga hajawahi kusajili mchezaji mbovu hata siku moja. Kwa hiyo engineer alijua kabisa Chico ni mtu mzuri, ndio maana akamleta Yanga na tunamwamini. We mgoli kama ule unaupata wapi kama sio Yanga peke yake?
Hatari, hatari.
Mgoli wa hapa na Mbagala unautoa wapi?
Hatari.
Mgoli hauna mbambamba. Sio shida zetu, ndio maana tunanenepa.
Hatari.
Mimi nilikuwa navaa medium bro.
Sasa hivi
X3.
mama we.
X3 navaa, nilikuwa navaa medium, nimezidi kunenepa. Yanga inanipa raha. Nifanyeje sasa ndugu yangu? Mambo yako bulbul, sina baya, na enjoy. Sisi ndo mabingwa, tunavimba, tuna taradadi. Haya, unaachaje kuvimba mwananchi?
Lakini Sophie, nyinyi mna roho mbaya sana. Nyinyi Simba ndio nyinyi kuwatoa Simba patupu msimu huu nyinyi.
Yaani Simba wamebakisha sensa, wahesabiwe, ndo kilichobaki. Na kombe lao lingine George Mpole. Na wao George Mpole tutamtuliza tu, maana tumeamua Simba tusiwape aina yoyote ya kombe. Kwa hata hilo kombe lao la George Mpole watabaki wamekuwa wamekosa. Kwa hiyo cha kuwashauri waende Ndondo Cup, sasa hivi Ndondo Cup inaendelea. Wanaweza wakapata.
Wanaweza wakapata.
Wanaweza wakapata, of course kule ndo nani zao, yani ndo level zao. Kwa kule Ndondo Cup watakutana na Insta United, watacheza, watashinda.
Hivi Sophie, kuna nafasi ya kumfunga Coastal Union katika finali?
Yaani yule ni yani nasema kumfunga tena.
Unaambiwa Coastal tawi la Yanga, tawi la Simba lile. Sio jezi zao zile.
Coast sio tunamfunga, tunamwadabisha kwa sababu tulishaga mfunga Mkwakani, tukaja hapa tukamuonyesha kwamba Yanga ni timu kubwa na tutaendelea kumuonyesha kwamba Yanga ni kubwa kuliko timu yoyote Tanzania. Ndio timu ya kwanza kuanzishwa hapa. Sasa unasemaje eti Coast? So Coast sisi sio level zetu. Tutamfunga na tena sio goli moja. Kwa hiyo mashabiki wa Yanga ni waombe, twendeni Arusha tukaisapoti timu yetu, turudi na kombe letu, sio shida zetu, hatuna mbambamba, tunaachaje kunenepa, tunaachaje kuvimba sasa. Arusha hiyo watatujua kama sisi ndo kina nani.
Tunaenda Mbeya.
Mbeya tunaenda kuchukua kombe letu.
Sophie, tutaenda.
Tutaenda Mbeya.
Tutakuwa na mimi.
Inshallah.